Injili itakapokwisha hapa duniani, tutavuka ule mto wa mauti. Bwana akitungojea. Injili
Itakapokwisha hapa duniani, tutavuka ule mto, Bwana akitungojea. Hatari za hapa chini zitakoma maisha yetu, upendo utadumu tena, upendo wa milele. Mupe nafasi Roho ndiye atawale, acheni imani yetu tufike Yerusalemu mpya. Mupe nafasi Roho ndiye atawale, acheni imani yetu tufike Yerusalemu mpya.
Ndoa na familia. Na ninawaalika ninyi nyote tukutane muda wa hili juma kusudi tuweze kujifunza mambo ya ndani ambayo uongozi wetu wa kanisa kwa General Conference wametuandalia. Na ninaalika hasa wamama waje wengi, sababu hili somo ambalo tutalijifunza ni wamama ndio wameliandika. Na mama akafanya kitu, ujue kile kitu kina mvuto. Kwa namna nyingine niseme kina nguvu za Roho Mtakatifu.
Na somo la hili juma linakuwa na kichwa kikubwa ambacho kinasema familia, imani na mwelekeo katika ulimwengu wa kidijitali. Familia, imani na mwelekeo katika ulimwengu wa kidijitali. Asio Faransa watasema nini? Acha nisome hapa nione kama wamefasiria vizuri hiki kichwa. Acha ni tafsiri tu hapa. La famille, la foi na direction, mwelekeo au mawazo ya kiimani dans le monde numérique. Wakati wanasema kidijitali, maana yake numérique. Numérique maana yake mawasiliano yenye inatumia nini? Yenye inatumia kompyuta, yenye inatumikisha teknolojia ya hali ya juu, teknolojia ya kizazi hiki, teknolojia ya hii generation. Na ndiyo maana katika yale mambo utakutana yako yanaenda kwa yumu sana, na tutazungumzia zaidi na zaidi viburudisho, namna ya kuburudika, namna ya lwaziri, namna ya kutosheka ile ambayo tunapata wakati tunatumia haya mambo. Kutakuwa television, kutakuwa mtandao, au niseme hivi, ulimwengu wa mtandao. Na hili somo litalenga zaidi namna gani ndoa na familia zinapata shida kwa sababu ya hiki kitu. Namna gani ndoa na familia inaingia katika shida mbalimbali sababu ya mtandao. Na wandugu wapenzi,
Kwa muona bien trépied na sasa na iko chini kwa chini hivi.
ulimwengu wa leo umeenda mbali
Kwa chini sana. Trépied ongeze. Sio.
na watu wengi wamepotea,
Pandisha.
lakini wamepotelea mumukono yao,
Naye hii inaonyesha bien. Siaka kwa tukauza.
wamepotelea mumukono. Na hili somo
Na hii nayo bien. Asiko chini hivi.
mara nyingi litatupeleka kuangalia ni suluhisho gani, ni maamuzi gani tutakamata. Na ninataka kila mtu atoke hapa hata leo, sababu ninajua kuko wale wenye sitapata. Utoke hapa numeamua namna gani wewe, familia na simu janja yako mtaishi, ukamate mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Simu zetu zinavuma mara nyingi zaidi kuliko, lakini wanasema simu zetu zinavuma kushinda kengele za milango hizi siku. Unajua maana yake ni nini? Ni kusema tunafungula simu zetu sana kushinda hata kufungula milango ya nyumba. Kwanza mbele ufungule mlango ya chumba yako, inakuwa kwanza ulishafungula telefoni. Tuko wengi humu wenye tulilamuka, kitu ya kwanza tuligusa hapo ni nini? Ni phone. Kuko watu wengi humu ni vipi tu inaingia ndani na usingizi na katika. Kuko watu wenye hawasinzi yake tena, maana yake masikio yake yalishakuwa connecté na telefoni. Hii ni shida kubwa, maana yake tuko tunaenda mbali, na hiki ndicho tutajifunza Hili juma. Wandugu wapenzi, tukikamata tu tuulizane maswali fulani fulani, tutakutana kwamba kila mtu isipokuwa wale wachache ambao wanatumia simu kwa ajili ya kazi, lakini sisi wengine tunazo simu zenye hazina mafaa na ya kimwili na ya kiroho. Unaweza kufanya mwezi mmoja, mwezi siku 30, hakuna hata mwenye alikuita akuambie ninakutumia hiki kitu, hautampata. Lakini ndani ya ile simu kila siku ndani unatiaka pesa kusudi uunganishwe au ukuwe connected. Sasa mambo yenyewe tunaangalia mule ndani njo iko mambo ya kushangaza, njo mambo ya ajabu. Na wengine tunaleta visababu vingi sana, visababu vingi vyenye haviko vya kweli. Wako watu wengi, wako wamama wengi wenyewe walitoka kunyumba hakukumbatia mume wake. Wako wengi wenye alitoka kunyumba alilamuka hakukumbatia mume wake na kumshukuru na kumwambia papa asante, lakini alikumbatia simu yake. Wako wanaume wengi hapa mwenye alitoka hakukumbatia mke wake na kumwambia tushukuru Mungu tunaenda kanisani, lakini kichwa yake ilikuwa tu kusema nisisahau ile telefoni. Wako sisi wazazi wenye tulilamuka, kuko watoto wenye hatujui kama walilamuka wala hawakulamuka, lakini mimi na mke wangu hakuna mwenye alisahau simu yake, lakini mwetu mko watoto wenye hatujui kama walikuwa mkanisa wala hawakuwa. Ni kusema simu ilishakamata fasi mpaka na kuvunja vunja mahusiano ya familia. Ndoa njo usiseme, ndoa njo usiseme. Wako wanawake wengi, wanaume wengi, kutosheka yake kimapenzi ni mule mtelefoni. Na mama mmoja alitoa ushuhuda akasema yeye na bwana na hamu, nikisha tu kuangalia vile vyangu vya mtelefoni na inaishia pale. Wanaume ndio sisemi, sababu shie wanaume kitu inatutosheleshaka au kututosheleza na kitu yenyewe inatustimilaka ni macho. Ba mama, baba baba sio wanabadanganya. Nyinyi mnaangalia yenu mnaita nini? Maseri ku television. Shiba papa wa mingi hawaangaliaka television. Lakini ile saa yenyewe wanajikunja mu telefoni, ukaangalia yenyewe iko anaangalia. Ni shida. Telefoni ilishaka kuwa na fungulo kushinda coffre-fort. Ilishaka kuwa na makode kushinda coffre-fort na ya Banque Centrale. Utajiuliza nini tena? Maana yake kila application, kila application, kila application, unajiuliza nini juu inakuwaka mule. Hii ndio mafundisho yenyewe tutajifundisha, tuone namna gani tunaweza toka mwa ile kitu. Yesu atusaidie tuone namna gani tunaweza toka mwa ile kitu. Wandugu wapenzi, somo letu linakuwa katika hiki kitabu cha Mhubiri sura 3. Turudie pale tusome tena kidogo. Mhubiri sura 3. Mhubiri sura 3 Inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Ni kusema nini? Ni kusema kama hatukujua kama kila kitu iko na wakati yake katika nyumba zetu, katika ndoa zetu, katika familia zetu, utakuwa shikilia kitu yenye haina maana kwa familia. Ellen White anaandika hivi katika Le Foyer Chrétien chapitre 82, l'attitude du chrétien à l'égard des loisirs. Namna gani Mkristo anapaswa kujikamata mbele ya viburudisho. Nasoma tu paragrafu moja hapa yenyewe inasema, le bien-être de notre âme ne devrait jamais être compromis par l'assouvissement de nos désirs égoïstes. Nafsi yetu au roho yetu haipashwe kutawaliwa na tamaa zetu za ubinafsi. Nous devrions éviter les divertissements qui fascinent tellement l'esprit que les tâches quotidiennes paraissent insipides et dépourvues d'intérêt. Tunapaswa kukimbia zile loisir, ile maburudisho yenye inatupeleka hata tuone kazi au matasha yenye tunafanya kila siku, yenye tunapaswa kufanya kila siku, tunaviona sawa havina maana. Maana yake leo kuko familia yenye batu wako nyumba moya, lakini hawawezi kuongea. Anangoya tu akuyetumia mwenzake message. Haukuona message yenyewe nilikutumia, na ukamwambia utanitumia message, mbona nilitoka hapa asubuhi? Na vita inaanzia pale. Ni kusema hiki kitu kimetuingia katikati, kimetutosha ile Wafaransa wanasema interaction, kuangalia mwenzako, kujibizana kwa maneno na kwa matendo, kusudi tujenge mioyo yetu, kusudi tujenge maisha yetu. Na hiki kitu kimefanya kwamba watu wengi hawana raha. Watu wengi wako malere sababu ya kuweka mitandao kwa nafasi ambayo isiyo yake. En s'adonnant à de tels plaisirs, on s'engage sur une mauvaise voie. Wakati utakamata simu, mtandao ndio yenye unatia kwa nafasi ya mafaa mengine ya ndoa au ya familia, unaenda kwa njia mbaya, unaenda kwa njia mbaya sana. Kwa mwisho, shetani et le Satan force à ce point les idées que l'on finit par ne plus pouvoir distinguer le bien du mal. Na shetani anatupeleka hivi mpaka pale hata ukamwambia mtu hiki na hiki kwa hii simu ni cha mbaya, hata atakwambia hakuna cha mbaya pale. Ukamwambia mtu Kuko fasi kwenye haupashwi ingia. Kuko nchi zenye leo wenye walilianza, unajua wanaanza fanya nini? Wanaanza kuvifunga. Sio huku kwetu mtoto hapo anaanza katala kunyonya, analilia telefoni, si ndio? Unampa telefoni ananyamaza na kunyonya anasahau. Sinibebe basi mumikono kama ni wa mwaka moya. Sasa ule mtoto ataeleza miaka 8, na kadiri teknolojia iko inaendelea miaka 8 ya kufuata, hivi vyenye tuko navyo leo, hivi vyenye tuko navyo leo havitakuwa. Ninakumbuka wakati tulianza kuona telefoni. Telefoni ilianza telefoni ya singa. Poste inapitisha masinga ti mwingine yote mzima mpaka kunyumba. Wakati telefone sans fil ilikuya, haiko kila mtu ndio angalikuwa naye. Na haikuwa na vitu mingi. Ilikuwa tu wanakuita, unapokea, unaita, wanapokea. Basi. Nyuma ya pale ikakuwa yenye iko na messagerie ordinaire. Lakini leo saa hii kunakuwa yenye wanaita intelligence artificielle. Ni kusema nini? Ni kusema akili bandia. Leo kumasomo banaanza walimu wanaanza pana devoir, mtoto aende tafutia wapi? Leo kuko mtoto humu mwenyewe kwa msomo ya 6 hapa, tukampatia exercice hapa ya matematike, kuya utufanyie exercice, hata ijua. Ndio maana shida iko, madhara iko mingi kumaisha ya mtu, kumaisha ya watoto. Watoto wetu leo hawana akili. Kusema mtoto ajikoncentre a raisonner, a raisonner ku limite, a raisonner kwa asymptote, a raisonner ku dérivé, haiko. Juu ya nini? Juu ya simu. Mwalimu anakuambia utaingia pale, utaweka kidole pale, utaingia pale, majibu inajileta. Kusema mtu araisonne, awaze namna Mungu alipatia mtu akili, ni kusema hiki kitu kiko kinaenda kinatunyang'anya kitu ambayo Mungu alitupatia. Na itafika wakati yenye mtu hatakuwa na maana. Dunia imeendelea namna kyote kenye mtu alikuwa anafanya kwa akili yake na kwa nguvu yake, mashine yenye iko connected ikifanya. Na ndiyo shida, na ndiyo vile na shida ya kiroho itakuja. Wandugu wapenzi, sijui tufanye nini basi kusudi tuone kama tutatoka ndani ya hii kitu. Na kama hatukufanya kitu tutaangamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejikunjia maile kitu, tunasahau mambo ambayo Mungu anatuambia. Lakini hapa kunakuwa suluhisho la Mungu kwa familia za kidijitali, zile familia zote zenye ziko connected. Mungu hakutuacha, Mungu alileta suluhisho. Suluhisho ya kwanza, kila wakati, kila majira iko na mafaa yake. Tenga kwanza muda, na ule muda wote ambao umeweza kuweka ndani ya ile simu, ndani ya ile televisheni, uunyang'anye. Wanatuambia tuweke kwanza nyakati takatifu. Je, Tunakuwa na nyakati takatifu katika jamaa zenye tunazimisha kila kitu. Tunaona tuko humu, si masaa matakatifu, lakini simu zote ziko wazi, zote. Na huko mwenyewe hakutosha hata na sauti, utasikia pembeni yako ngiri ngiri ngiri. Vyenyewe ule mtu alikuwa anafuata, vyenyewe alikuwa anasikia vinafanya nini? Vinaenda, anakuwa deconnected humu, anaingia kwanza mwingine. Ni kusema wandugu wapenzi, tujirudie hapo, tukamate kwanza zile nyakati takatifu, ziwe nyakati zenye hazina connection, isipokuwa fundi mitambo wetu wakati tuko na somo atutilie hapa kutablo, labda ile yao ni takatifu. Tuangalie kitu ya kufanya kila siku, tuangalie kitu ya kufanya kila juma, tuangalie na nini cho tutafanya ya daima yenye hatupashi toka ndani. Kila siku tufanye nini? Ibada za asubuhi. Acha kwanza kwenda kutafuta telefoni, tafuta kwanza watoto, mfanye ibada ya asubuhi. Ni kusema nini? Ni kusema pahali pa kutafuta kwanza telefoni ya asubuhi, tafuta kwanza ibada ifanyike asubuhi. Zaburi 5:3 inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu. Jambo la pili ya kufanya, mulo bila televisheni au simu. Wakati ya chakula, televisheni zizimike na simu zote zizimishwe. Hapa ninaenda mara moja kumwisho kusudi wenye hawataonekana mwa hii semene wa profiti. Mulo wakati ya chakula, televisheni izimishwe na simu zote zizimishwe na zitekelezwe pale pembeni. Tuko tunajifunza suluhisho. Jambo la tatu, maombi ya jioni na tafakari kabla ya kulala. Maombi ya jioni na tafakari kabla ya kulala. Ikiwa kulikuwako au kuliwahi kuwako na wakati ambapo mulo ungepasha kuwa na aina sahihi kabisa, ni sasa. Na angalia, unazungumzia maandalizi, kutengeneza hali ambazo hutusaidia kuungana na Mungu na sisi kwa sisi. Unaanza kukutana huko, unatuma mtoto iko hapo kwa television, unamwambia mara pili mara tatu, iko hapo kwa television. Unaona mtoto anamtuma uende leta kitu, si alisha kikamata pale, anaenda iko anaangalia kwa television, matasa zilishakaisha. Sababu ni ya nini? Sababu ya ile kitu. Ni kusema ile kitu ni kitu ya kuepukwa na tuikamatie wakati na wakati kidogo. Mwandishi wa hii somo anasema kama ni nyingi ambayo tunaitia kwa ile kitu, tutie hapo 5% katika familia, 5%. Kitu ya kufanya kila juma ni nini? Kuanzia Ijumaa jioni hadi Jumamosi jioni tunafanya mazoezi ya kuacha jitihada zetu za kidijitali tangia jana magharibi mpaka leo magharibi. Ikiwezekana wasafiri wa kwenda mbinguni, simu zizimwe. Wangapi wanaunga hii fundisho mkono? Amina. Tutakuwa tumeweza. Huyu mwalimu anasema hivi, Wasiwasi ziko nyingi mtandaoni, ahadi zetu pepe ziko nyingi, na wakati mwingine tunakumbuka kwamba sisi ni binadamu, si mashini zilizotengenezwa na wanadamu. Hili ni jambo ngumu, lakini Mungu atatuwezesha. Mungu atatuwezesha. Sababu gani? Sababu tunataka kutengeneza. Kama vile hema ya kukutania ilivyokuwa na maeneo mbalimbali kwa ajili ya makusudi tofauti, nyumba zetu zinahitaji maeneo yaliyowekwa wakfu. Maeneo yenye iliwekwa wakfu ni kusema ili somo liko nguvu, lakini liko lizuri. Tufanye sasa maeneo nyumbani. Sikia, vyumba vya kulala kama mahali patakatifu kwa ajili ya kupumzika na urafiki wa karibu sana. Hakuna vituo vya kuchaji, hakuna vituo vya kusharge mchumba. Amina. Wakati hakuna kituo cha kuchaji, zile mabipu za kuingiza mamesaje hazitakuwa zinatuuzi. Tutajilalia yetu. Kama utaviangalia kesho saa ngapi, nyuma ya ibada ya asubuhi utaviangalia kesho. Oh, mbona ile kope itanipita? Ikakupita, maana yake haikuwa yako. Mungu ni mwaminifu, na wenyewe wanatia Mungu mbele, Mungu anajua kuwapa. Jambo la pili, vyumba vya kulia kama mahekalu ya ushirika na shukrani. Ni kusema salon nayo haiko fasi ya kuchaji. Ayaya. Sebule kama maeneo ya mazungumzo ya ana kwa ana na michezo. Wangapi wanandoa wenyewe wako humu wanaweza kumbuka siku gani yenye walianza kama mchezo? Wako? Na mimi mwenyewe sijui. Usiwaze juu yeye ni mwalimu, yeye hivi halimkamati. Shi wote tulikuja hapa ni makusudi tutengeneze. Wanaume hao wanajionaga sawa, hawataki mzaha. Kucheka iko ya lazima, kucheza iko ya lazima. Yale maeneo banasema ya mazungumzo ya ana kwa ana na michezo. Huyu anasema hivi, hatari za kiafya kutokana na teknolojia. Utafiti wa Dr. Larry unaonyesha kuwa familia zinazoanzisha maeneo yasiyo na vifaa vya teknolojia katika nyumba zao zina watoto walio na mifumo bora ya kulala, utendaji bora wa kitaaluma na ustadi thabiti wa udhabiti wa hisia. Huyu chercheur alionyesha kwamba zile nyumba zenye hazinamo vile vifaa vya kielektroniki mingi mingi, television siwe mule ndani tulishaweka siwe kitu ya kuleta rezo mule ndani tuna vitu tu vile vile tu. Banasema sema batoto wali wenye bako mazile nyumba bako na mfumo bora, sisteme yao ya kulala ya repo, akili za wale watoto ziko na, banasema utendaji bora wa kitaaluma. Ni kusema ni watoto wenyewe wako na akili yenyewe wanaweza kujua kutengeneza kitu, kuwaza nitatengeneza hiki na naweza kukitengeneza. Wandugu wapenzi, tumalizie hapa. Huyu mwandishi alisema tuchague chumba ya kuchaji. Weka chumba, kama ni chumba, kama ni kabati, simu zote za munyumba zikuwe zinalala mule.
Funga, weka fungulo. Amina. Na pale tutakuwa tumejifunza somo letu, sababu hili somo ni somo la familia, lakini pia ni somo la temperance pia. Kila kitu na wakati wake, kila kitu nafasi yake. Tuonane muda wa hili juma, tuendelee kujifunza zaidi na Mungu atatubariki. Tusimame kwa ombi. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu wetu, sifa zikurudilie namna unatupenda. Ulitaka leo na muda wa hili juma tujifunze, na tujifunze namna gani mambo ya kisasa yanaathiri maisha yetu ya familia. Tunakuja kwako kukuomba kwanza utuhurumie. Mahali kule tumeenda uturudishe. Utupe nguvu za Roho Mtakatifu zitusaidie kushika maagizo yako, ambayo ni maagizo ambayo yatajenga familia zetu na yatatupeleka hadi uzima wa milele. Utupe afya muda wa hili juma lote tutakapoanza kujifunza. Utufundishe na Roho wako atufunulie tena mengi zaidi, tujue namna ya kutumikia na namna tutakuwa watumishi wako halisi, tukijitenga na dunia, tukijitenga na yale yote ambayo yanataka kutupotezea njia ya kwenda mbinguni. Asante sababu wewe ni mwaminifu na uliahidi kutusaidia. Tunaomba hivi katika jina la Yesu, amina.
Haleluya, haleluya. Wangapi wanasaidiana na mimi kwa kumshukuru mwalimu kwa fundisho hii nzuri ambayo tumeanza leo, na fundisho ambayo inafundisha kwa ajili ya familia? Wangapi ambao wanasaidiana na mimi kumshukuru? Asante mwalimu kwa fundisho hii nzuri, Mungu akubariki. Sote tutasimama na tutakomesha programu yetu na wimbo wa 122 7. Tunaposimama, karibu kwa mwalimu.
122. Yote namtolea Yesu. Yote namtolea Yesu. Yote.
Mungu wetu na mzazi unayetupenda sana, asante kwani tangu asubuhi tulikuomba na hakika ukatusikiliza, na tunafika kwa mwisho wa programu hii. Tunasema jina lako lipewe sifa. Mzazi mwema, kupitia mtumishi wako tumeonywa mengi. Bila Roho Mtakatifu wako hatuwezi weza lolote. Ndiyo maana tunaalika Roho Mtakatifu wako ili atujaze, ili ujapo karibuni tupate uzima wa milele. Hakika simu tunazokuwa nazo, pahali sisi tuzitawale au zinatutawala, pahali sisi tuzitumikishe namna vinavyostahili, sisi zinatuongoza, lakini tunajua kwamba ni njama za mwovu. Tunaromba Mungu wetu tuwezeshe ili fundisho hili tutakalolitia ndani ya matendo tutalitukuza jina lako. Tunaombea wote ambao kupatikana mahali hapa, wagonjwa. Tunaombea nchi yetu hata na kanisa lako, kuanzia ngazi za juu hata kanisa na kanisa la mahalia, utujaze Roho wako. Tunaombea mhudumu wa leo ambayo tunaanza naye kwa muda wa wiki mzima, ni mwanadamu. Tunakusihi Mungu wetu umujaze Roho Mtakatifu. Tunaombea familia yake, muke na watoto wote, ili karibuni ujapo sisi na jamaa lake lote tupate uzima milele. Tunaomba uwe nasi programu zinazobaki. Kuna wale ambao wanaenda kwenye semina, kuna wengine watabaki hapa kwa machambuzi. Sote Roho wako ashinde nasi hadi jioni. Tunaomba hivi kwa jina la Yesu, amen.